Kufika pale wote alivyosikia ninavyoimba alinipenda. Na huo wimbo wangu wa kwanza ambao nimefanya nao ndo nilikuwa nimeenda kuimba pale. Kwa baada ya hapo ndo nikakutana na Mani Water. Ni mtu ambaye anapenda kuelekeza, ni mtu ambaye ana moyo wa kumpokea mtu, anajua kuunda mziki, yani yule ni mpishi, anajua kuunda mziki. Katika Tanzania mimi naweza nikasema katika maproducer wanaojua kuunda mziki kiundani, yule anaweza akachukua namba 1, na wasanii wengi wakubwa wanafahamu hilo. Ni producer wa kwanza ambaye ana uwezo kuunda mziki. Yeah, ni mtu safi sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Labda mimi nikikuangalia jinsi ambavyo ulivyo, naona kabisa kuna vitu ambavyo ulivyo navyo katika muziki.
Yeah.
Labda unadhani kwamba wasanii wa Sumbawanga wanafeli wapi katika muziki?
Wanafiki si wa kweli, hawana upendo, hawataki kujaribu, hawana umungu ndani yao. Hicho ndo kitu ambacho kitawafilisha mpaka siku ya mwisho. Hauwezi ukafanya mziki mzuri ukiwa na roho mbaya, ukiwa unamsemea mwenzako vibaya. Hauwezi. Unajua Mungu ana jicho, ndugu yangu. Unapotaka kutengeneza kitu, huwezi ukaanza kufanya kitu pasipo kuona watu. Mimi mwenyewe ninavyokuwa nafanya mziki nilianza kuona watu. Ningekuwa nawasemea vibaya ama ningekuwa nafanya nini, nisingekuwa na pakuiga. Lakini nikimsemea mtu vizuri lazima nitamchunguza, anaimba vipi, anakunja vipi, lazima. Lakini nisipokuwa na hiyo tabia, basi mimi sitaki kuwa mwanamuziki mzuri. Kama wewe unamchukia Diamond, kama wewe unamchukia Alikiba, icon za Tanzania, kama unawachukia wasanii wengi wakubwa, utajifunza kwa nani? Kwa hiyo wasanii wa Sumbawanga watazidi kufeli kama hawatakuwa na upendo, kama hawatakuwa na ukweli, kama hawatakuwa na ile hali ya ukukubali. Mungu anagawa, akimpa mtu kubali, kampa.
Ndio kitu ambacho sisi tunataka kukiondoa sasa hivi. Mpaka changamoto yetu tulikuwa tumeianza 2019, ndio hicho tunataka kuondoa. Wasanii kweli wana kwamba nimefanya ngoma mimi ndio mimi. Hichi kitu sisi tunataka kutabaka hili.
Yeah.
Tunataka tulifikie. Wewe umekuja umeliongea kwa undani kabisa, yani kutoka ndani ya uvungu wa moyo wako, na nashukuru kwamba umeliona hilo na sisi kwa kutusaidia. Nadhani kwa baadhi ya wasanii 16 wanaosikiliza sasa hivi 20 watapata habari yao. Twenzetu 20. Endelea kupiga naye story
Ujumbe utafika. Najua ujumbe utakuwa umefika. Labda kuna vitu ambavyo uko navyo wewe, sawa, na umeshafanya mziki na producer mkubwa.
Ndio.
Labda kwa maproducer wa mkoa huu hapa wa Rukwa, kwa upande wako wewe unawachukulia vipi au unaweka katika nafasi gani?
Ndio. Ndio. Kabla ya kujibu hilo swali, nimejaribu kukutana na baadhi ya maproducer wa mkoa. Ungependa niwataje?
Hapana.
Okay, fine.
Hapana. Yeah.
Basi mimi nimekutana na maproducer wengi, baadhi yao hapa Sumbawanga.
Yeah.
Kuna watu wana nia kwamba wana nia ya kutengeneza kitu.
ya kusogeza muziki wetu.
Kuna watu wana uwezo wa kutengeneza kitu lakini hawana nia. Kwa kuna matabaka hayo. Kuna watu wana nia, kuna watu wanatamani waunde mziki lakini wanakosa support.
Okay.
Hawana chachu ya kutaka kutengeneza kazi, hawana chachu ya kutaka kujua wenzao wanafanya nini na wao wafanye nini. Hawana ile hali ya kutaka kujituma, kuthaminisha kazi zao. Hicho kitu ndo wanakikosa. Hawana tabia ya kusema kwamba mimi ni producer, natakiwa nijithaminishe mimi. Wamekosa hicho kitu. Ni maproducers kwa sababu wanapenda kuwa maproducers, lakini hawataki kujua kuwa producers inagharimu nini. Hicho ndo kitu ambacho mimi nimekiona na si kizuri.
Okay.
Yeah.
Yes, bana, show ambayo unayosikia ni Weekend Flavor ya 93.3 masafa marefu, na radio ambayo unayosikia ni Ndingara FM, na wakati huu hapa tuko na wageni ambao tunapiga exclusive interview na tuko nao humu ndani, lakini nawe pia una nafasi kubwa ya kuweza kuchangia kwa namba ya 0769352256 au kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kwa kutumia jina la Ndingara FM Swax, afu inakuwa mpango mzima. Kwa hiyo kama kuna chochote kile ambacho unachotaka kwamba uulize hapa, basi unaweza ukapita katika namba hiyo hapo au katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook, alafu mambo mengine yanakuwa poa.
Ngoja kwanza Edwin, kwanza tufanye kitu kimoja.
Yeah.
Nafungua line ya simu tatu.
Kutoka umefanya na maana.
Savi ameongea vitu in deep na vitu ambavyo kweli vinaumiza kwenye muziki ambao hata sisi tunapata changamoto sana, changamoto kubwa sana.
Yeah.
Tunalaumiwa sisi kwa kuonekana kwamba sisi hatuwasamini wasanii, lakini Savi leo kafungua mlango ambao mlango ulikuwa umefungika muda mrefu. Ngoja nafungua kwenye line ya 0769352256. Uliza swali lako, uniambie unaitwa nani, uko wapi, afu uliza swali la kimuziki.
Tena Dula, ningependa uhitaji hiyo namba taratibu.
Naam. Watu washaizoea.
Ya.
0769352256 kwenye line Edwin Mtuyo hapo. Kwenye line hello. Kwenye line hello.
Halo.
Habari yako?
Ni nzuri tu, unaongea na MC Franci, ukipenda niite Sauti ya Adhabu kutoka Kaswepepe.
Umemsikia mtu tuliyekuwa naye na kile kitu ambacho amekiongea. Nini swali lako wewe juu ya mziki wetu wa Bongo Flava katika mkoa wetu?
Ndiyo, kwa mimi ningependa kutoa sapoti kwa sababu kitu ambacho kinaafirisha wasanii wetu wa Sumbawanga ni ile msanii anaamua kufanya jambo lake yeye mwenyewe, hataki kumshirikisha mtu ambaye ni wa pembeni yake kutoa sapoti ambayo ni juu inaweza kumsaidia yeye, na kila kitu ambacho anatakiwa akifanye kwa saizi msanii wa Sumbawanga ni kujitoa yeye mwenyewe katika kufanya msanii, yani kufanya kile kitu ambacho anakihitaji katika sanaa.
Endelea, tunakusikia.
Okay.
Ndiyo, ningependa kumuuliza Savi kwamba kuna kitu gani ambacho anataka atuandalie, kwa sababu ni muda mrefu sana ameweza kupotea katika game na hatujui ni kitu gani kwa sasa ameweza kutuandalia mpaka sasa, kwa sababu ni muda mrefu sana na mpaka sasa hivi wasanii wa Sumbawanga wanashindwa kupewa support kwa sababu yeye ni msanii ambaye alikuwa ni mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona kwamba tuangalie kitu gani ambacho anatakiwa yeye akifanye kusudi atupe support hata sisi wasanii ambao wanatoka hapa mkoani kwetu kusudi tufike mbele, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye alikuwa amesogea mbele, lakini hatuangalii tena mtu ambaye amesogea mbele kwa sasa.
Okay, unapiga simu kutokea wapi?
Nipo Kaswepepe, Kaswepepe.
Okay, basi haina shida, endelea kusikiliza Ndingara FM kwa majibu ambayo atakayoyasema hapa. Kwa hiyo utakuja kuyasikia.
Okay, sawa sawa, shout out sana brother.
Okay, haina noma, haina noma, pamoja sana.
Savi umemsikia msikilizaji na amezungumza kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wake.
Ndio.
Savi, funguka mdogo wangu.
Ni kweli mimi nimekaa kimya. Ukimya una mengi sana. Umeona? Kama unafuatilia mziki wangu, mimi naweza nikasema ni msanii wa kwanza Sumbawanga ambaye nimewapa moyo wasanii wa Sumbawanga kwamba tunaweza. Sisi ni fukara lakini tuna uwezo wa kuvuka. Sawa? Hicho naweza nikajisifia. Kwa hiyo ukimya wangu ulikuwa ni ukimya wa mambo mengi. Kwanza cha kwanza, kufahamu kwa nini wenzetu wanavuka. Kwa nini sisi ambao tuko chini hatutaki kupewa nafasi za kuvuka. Yaani nimefika kipindi nimefahamu vingi. Sasa nimetengeneza kazi nyingi sana. Sio leo, ni muda. Nimetengeneza kazi nyingi, connection na vitu vingi. Sasa ni muda wangu wa kuanza kuachia nyimbo moja baada ya nyingine.
Hatua baada ya hatua.
Yeah.
Savi, kuna kitu ambacho amekizungumza hapa, mimi naona kabisa mtazamo ndani ya moyo wako unajivunia uwepo wako ndani ya mkoa huu. Nini ambacho kinakupa jeuri kujivunia hivyo?
Ndio. Kwanza mi sio siri.
Naam.
Mi nimezunguka kwingi, lakini nikitua Sumbawanga moyo wangu unakuwaga mweupe.
Sawa.
Yaani mi maisha yangu yapo huku. Nipeleke kote lakini huku mi ndo kwangu. Mi nikifika huku yani isee najisikia vizuri.
Oh, hizo business anasema home sweet home, si ndio?
Yeah.
Chondo msikize huyo hapa Edwin, kuna mtu kwenye line.
Na. Alo, katika line ya simu. Katika line ya simu, alo.
Kapotea.
Kapotea.
0769352256 line iko wazi, ncheki mimi nitakwambia nini ambacho kipo. Kuna 0769352256. Twende wakati tunasubiri line ya simu. Savi, we mtazamo wako.
Ndio. Ndio.
Kuna ngoma, kuna mtu ameniuliza, kuna ngoma umefanya na Ali K, Ali Kiba, King Kiba.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaenda kufanya ngoma na Ali Kiba?
Baada ya kufanya wimbo ambao unausikia background, Kiba alikuwa anausikia huo wimbo akifika studio.
Naam.
Wakina Salama Jabir, Ali Kiba, Na baadhi ya wasanii walikuwa wakiusikia walikuwa wanauliza nani huyu, wote walikuwa wanaambia mtu fulani katokea Sumbawanga. Sasa unakuta naitwa naulizwa, wewe umetokea wapi? Mbona unaimba hivi? Inakuwaje? Sasa unakuta watu wanakupenda, una kipi kipya tena? Sasa ukimsikilizisha mtu anakuta anasema okay fine, kama ukitaka tufanye hichi poa. Kwa Alikiba mimi alipenda wimbo wangu wa kwanza. Baada ya kuupenda, siku mimi nataka kufanya wimbo mwingine, Alikiba alisema hebu tusikilize chorus. Mimi nikawa naimba ile chorus. Kuimba akaniambia hebu changamsha hivi. Baada ya kuchangamsha hivi tukajikuta nafanya naye kazi. Yaani ndio ikatokea hivyo.
Ilikuwa ni ngoma ipi ambayo alikwambia kwamba changamsha chorus?
Ilikuwa ni vipi?
Okay. Hebu yeah.
Kama kusikiza ni vipi kwenye line, mambo vipi?
Inakuwaje?
Hello, katika line. Bana poa, mimi na imani kwamba utakuwa umewasikiliza wageni ambao tuko nao humu ndani.
Hao jamaa iko fresh sana, lakini ambacho nitaka kuongezea kusema kwamba angawa wanasema Sumbawanga anatoka kidogo kwenda kule Dar es Salaam, basi anatumia sana na studio za hapa nyumbani hapa.
Yeah. Hebu rudia swali lako vizuri, hatujakusikia.
Nasema hivi kwamba wao wanajipanga angalau kwenda Dar es Salaam kwenda kurekodi angalau kidogo, anaweza akatoka, lakini kwa hapa Sumbawanga inakuwa ngumu, kwa sababu naona nyimbo zao haziwezi zikatoka kiurahisi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na vitu kama hivyo, kufanyika kimataifa zaidi.
Yeah. Yaani sisi lengo letu na madhumuni ni kwamba kuinua mziki wetu wa Sumbawanga kwamba ufikie hatua ambayo wenzetu wamefikia, sawa? Kwa hiyo sisi tunachotaka kwamba ni ushauri wako jinsi gani ambavyo tunaweza tukawainua wasanii wa Sumbawanga ili kufika pale ambapo wanapotaka kufika kama wenzetu walipofika.
Ndio bila kazi hapa jamaa alivyoongea kwamba tena Sumbawanga anaongea hivi na hivi, lakini mimi ndio kazi kwa sababu nasema hivi kwamba wavuke kwenda Dar es Salaam kwenda kurekodi, kwa sababu hapa Sumbawanga nyimbo za studio za hapa hazina ubora zaidi.
Okay, basi haina shida.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Labda kwa
Yeye lawama yake yote si kwa wasanii. Anachoangalia ni studio za kurekodi ambazo wanakuwa na rekodi si bora. Ndio kitu ambacho anakizungumza. Sisi hatuangalii studio wala nini, tunaanza sasa hivi tunaanza kuangalia wasanii wao. Haijalishi amerekodi wapi, sisi tunataka kuangalia zao letu la hapa hapa mkoani kwetu Rukwa, hasa wilaya hii ya Sumbawanga mjini, linaondoka na kuwa bora zaidi. Kama watu wengi walikuwa wanauliza, Salvi alikuwa ana ngoma wakasema amekaa kimya, na sasa hivi amekuja, ndo ilibidi tumtafute ili kuwekana sawa nini kilichomfanya kukaa kimya, na yeye kazungumza na kafunguka. Sasa tunataka kujua changamoto zipi ambazo zipo. Twende tusikize ngoma ya Salvi ambayo amefanya na King Kiba, watu wengi ambao wengine hawaijui. Tukirudi tutakuja kuambia nini ambacho kipo.
Hebu ngoja kwanza Dula, kabla ya kwenda kusikiliza ngoma ya kwake Salvi. Labda kuna kitu kimoja ambacho nilitaka kufahamu kutokea kwako. Unadhani kwamba studio ambazo zilizoko hapa Sumbawanga haziwezi zikafanya mziki ambao ni quality?
Zina uwezo wa kutengeneza mziki ambao uko quality, lakini mimi na imani kwamba wao wajiamua. Maji wanasema ile ule msemo wanasemaje?
Okay.
Maji yakizidi unga.
Kwamba shelti
Maji ukishafulia shelti uyaoge.
ya yani wanatakiwa kuinvest.
Hawajatia nia kwenye muziki.
Ya wajatia nia, wakitia nia kazi zinafanyika hapa hapa. Kwa nini sisi tuondoke hapa twende Dar es Salaam kutengeneza wimbo? Kwa nini sisi tuondoke hapa kwenda Kenya, Uganda, wapi kutengeneza nyimbo? Kwamba kwetu hatuna uwezo? Hakuna wazee wenye pesa wakasema kwamba nafungua studio watu wafanye. Kwa nini? Ama kesho hii mimi niwe superstar ndo wanisikilize? Mimi niwe nasikika Ulaya huko ndo mtu anisikilize? Hapana, mimi hicho kitu nakichukiaga sana. Unajua iko hivi. Leo hii naongea mimi kama mimi hapa, naweza nisisikilizwe na watu. Kesho nitakuwa mtu mwingine, nitafuatwa sana. Mwanaitu, tunakuomba, mimi nina kampuni, naomba ukafanye hichi. Na mimi nitakwambia kama ambavyo mlikuwa mnanichukulia kwamba okay fine, nina meneja wangu hapa. Ukitaka kitu fulani mfuate meneja wangu. Kwa hiyo watahangaika kunipata kama mimi ambavyo nahangaika kuwapata. Kwa hiyo tutengeneze kitu fulani. Sisi Wasumbawanga tuna uwezo wa kutengeneza na kufanya vyote viende. Tuheshimiane. Msimuone mtu yuko hivi ukamchukulia yuko hivyo hivyo. Maisha yanabadilika. Leo ni Salvi huyu, kesho ni Salvi mwingine. Sasa unavonichukulia sasa, nichukulie na kipindi ambacho nitakuwa juu.
Watu waamini, si tunafanya kazi, tunaumiza vichwa. Mimi nyimbo yangu ya kwanza kufanya, wasanii wengi hawajafanya video ambayo nimefanya mimi. Kama kweli ushaona nyimbo yangu ambayo nimefanya na huyu Nemo ambayo inapigwa background, wasanii wengi wakubwa hawajagusa ile nyimbo. Na mimi ni tu nimetokea Sumbawanga na nimefanya kitu kama hicho. Kwa nini wasituamini? Kwa nini? Tuna nini sisi?
Kuna
Kwa nini? Kwa nini wasiamini?
Savi, subiri, una vitu vingi sana vya kuzungumza ambavyo vinanipa ujio mzuri sana.
Umeona?
Kwenye line ya leo.
Habari hapo studio.
Salama kabisa, naomba upunguze sauti ya redio yako kwa sababu unatumiza katika headphones zangu hizo.
Hapo unaongea na Salome Mpelele, nikuwakilisha pale za Matango. Habari ya weekend.
Hapa salama kabisa, niambie nini ambacho unakiona na nani kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava na ili changamoto ambayo tunakutana nao kuhusu wasanii wa Bongo Flava.
Hapa ninachoona hapa cha msingi tu ni kuwapa sapoti kwa kile wanachokitoa ili waweze kupata moyo wa kufanya kazi yao na kuweza kufanikiwa kukuza mziki wao wa hapa.
Shukuru, asante.
Savi, kuna kitu ambacho mimi nilikaa na wewe nikasikia kwenye simu nilisikilizisha ngoma yako.
Ndio.
Inakuwaje sasa mzigo ule?
Ulisikiaje kwanza?
Mimi binafsi nili appreciate ngoma.
Ndio, okay.
Wewe unataka tufanyaje ule mzigo?
Yaani natamani hata watu wasikilize yani. Yaani natamani hata niwasikilizishe kazi ambazo zipo, lakini muda bado. Nitakuja tarudi tena.
Nipe kipande kidogo kwa kafukafu, sio nyimbo, kafukafu kidogo.
Kavukavu ya hiyo nyimbo mpya.
Kapela tu kidogo.
Nitawaibia siri, maana meneja wangu hapa naona kama anatoa macho. Taiba siri, lakini muda sio mrefu atasikiliza.
Asante sana Savi, turudi tuangalie wazazi, wewe kama Savi wanakuchukuliaje kuhusiana na muziki na swala la muziki?
Kwa muda ambao nimekaa kimya, mama yangu na babangu walikuwa wanapiga sana kelele.
Naam.
Walikuwa wanapiga sana kelele, walikuwa wanasema kwamba mbona umeacha, mbona umesimama, sio kuacha, mbona umesimama. Sasa mimi nilikuwa na malengo yangu, unajua mimi mfanya biashara.
Sasa sawa.
Ya, nina biashara nyingi. Na pia nilikuwa nachunguza vitu vingi kuhusiana na muziki.
Game liko vipi?
Ya, maana mimi ni yangu toka muda nilikuwa napenda sana Sumbawanga ije kuonekana kitu. Na mimi vingi nimefanya watu waweze wakajua. Sasa hivi fiesta zinakuja. Umeona?
Matamasha mbalimbali yanakuja.
Ya, tumejengewa barabara, yani vingi vinakuja, lakini mimi nina mchango ujue.
Vinakuja.
Kuna shule zinajengwa hapa Sumbawanga, mimi nimesababisha zimejengwa, zipo, mimi nimesababisha.
So that trust my brother.
Ya TBC, kama unakumbuka, kuna radio moja Tanzania ilikuwa inatangaza nyimbo yangu ilikuwa inapigwa, nimezungumzia kwa nini kwetu hatuna maisha mazuri hivi. Ili niliitwa mimi, niliitwa na mbunge. Niliitwa na mbunge fulani akaniambia kwa nini umeimba? Nikamwambia bwana, kwetu sisi tunanyanyasika, barabara hivi na hivi. Nina mchango mkubwa sana ambapo si rahisi mimi zamani kusema, lakini imenibidi niseme kwa sababu naonekana kwamba kuna mchango fulani hatuutoi, lakini nimesababisha vingi vifanyike sana.
So that kupitia muziki wa Bongo Flava.
Na kama unataka kujua wasanii wengi, kama mfahamu, wasanii wengi wakija hapa Sumbawanga, kwanza first lazima wafikie kwetu, wanakula chakula.
Yeah.
Yaani wengi nikitaka kuwataja siwezi kumaliza. Kwa yani tuna uwezo wa kutengeneza mkoa ukawa.
Savi, hilo swala la kula embu lizingatie, liwekee kwanza maanani.
Yeah. Yeah.
Mimi liwekee maanani.
Waelekea mabano.
Mimi na Edwin tuko hapa toka tumekuja huu mwaka wangapi? Savi hujaniambia karibu. Hilo swala la kula achana nao mchezo, swala la kula Savi. Hebu tutazungumza ufuwe. Twende Savi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiangalia Savi, je, wewe una management kwa sasa hivi?
Ya, mimi nina management nyingi sana na niko mikononi mwa watu wengi, naandaliwa sababu kuna kitu wamekiona kwangu. Ila sasa hivi nimepewa nafasi ya kufanya nyimbo ninazozitaka kabla sijaanza kazi rasmi nikiwa kwenye management. Kama hapa pembeni yangu nina meneja. Huyu ni meneja ambaye amepewa kazi ya kunisimamia mimi kokote nitakakoenda.
Tapiga. Sadakta.
Yeah.
Savi umekuwa katika nyanja mbili tofauti.
Ndio.
Licha kuwa ni msanii wa Bongo Flava, Savi una kipaji kingine nimeshakuona kwamba ni director wa video.
Yeah.
Wewe video unafanya za Bongo Flava au video za aina zote?
Mimi nafanya kitu chochote ambacho kinahusiana na video, nikimaanisha mziki, matangazo na vingine vingi vinavyohusiana na video mimi nafanya pamoja na professional pictures. Yeah, ama retoucher, nafanya retouching.
Asante sana Savi. Naweza kusema kwamba wakati tunamaliza tunasogeza sogeza kwa kupiga story na manager tujue nini ambacho kipo. Dakika 42 zimeondoka. Savi, nini unashauri wasanii wa Bongo Flava ndani ya mkoa wetu, au nini ambacho kipo? Sisi tunataka tufanye, tutengeneze umoja ili tutambulike na kuwa katika level nyingine.
Mimi ningependa kutoa ushauri.
Sawa.
Kabla sijatoa ushauri naomba nivute pumzi. Hata kama kuna mtu una ndugu yako ni msanii, mwandikie message asikie radio kabla sijaanza kuongea.
Sadaka. Wakati unavuta pumzi hii hapa.
Tulivyopanga ni vipi? Ona unanichanganya akili. Unaposema ni chupi, sio fair. Unanizingua.
Yo, okay baby, kwani tatizo nini? Kipi nacho mimi na yule kakupa nini? Mpaka you go out of love. Kumbuka ulisema mwingine atupiga puff. Na shanga umenzuga, akili umevuruga na mgongo umenipa. Kumbuka ulisema kwamba wengu alibisha mlango, kanifungula salvo nipe. Ndivyo ndivyo likubwa kwa mpango mwanzo, sivyo ulivyotekeleza mipango yako mwisho, na ukabaki rukumiza na promise kuvunja ndoro yako karidhika. Na ukabaki rukumiza na promise kuvunja ndoro yako.
Safi, tumesikia ngoma hiyo hapo. Tuanze turudi ambapo niambia kwamba uvute pumzi na ukaogopa tutakubana sana. Asante sana Alex from John Care. DJ Alex anasema anasikiliza vizuri sana. Asante sana. Tuanze Savi, tuambie kile kitu ambacho unataka kukizungumza kuhusiana na wasanii.
Kwanza mimi ningependa kuambia wasanii wa mkoa wa Rukwa kwamba unapokuwa msanii sio kujua kuimba. Usanii unabeba mambo mengi sana. Usanii unabeba nidhamu. Usanii unabeba upendo. Usanii unabeba kujituma. Usanii unabeba ubunifu. Huo ndo usanii. Sasa kama wewe una nia kuwa mwanamuziki na hivyo vitu vifuati, ni kazi sana kufanikiwa. Usipokuwa na upendo, si rahisi wewe kufanikiwa, na hata kama utafanikiwa, mafanikio yako yatakuwa ni ya muda mfupi, sababu muziki unabeba mambo mengi sana, watu hawafahamu. Watu wamekaa huku lakini hawajui wenzetu wanafanya nini. Umeona? Hicho kitu ndo kinachowaumiza sana watoto wa huku Sumbawanga, na kitazidi kuwa kula mno. Ni wanafiki, hawana ukweli wowote, yani hawapendi kufuata ushauri. Ni mengi sana, lakini nashindwa, yani na uchungu ujue, nashindwa hata na uzungumziaje, lakini nina uchungu sana sana. Ni mengi yanafanyika, si hatufahamu, lakini basi tu.
Asante sana Savi. Savi anaongea kwa uchungu sana. Kuna mtu anasema anasema Dula mwambie wawe na umoja watashinda. Mimi nina furaha sana kwa kuwa Savi amekuja kivingine, achape kazi kwa moyo. Huyu anasema Dula Savi anaweza. Tuna hamu naye sana, naye Baika Egele Nchenje. Anasema kuna mtu kuna kitu amekizungumza hapa. Ngoja nini ambacho kipo kifanyike? Savi amekizungumza. Kuna kitu nataka kuongea.
Labda Savi, labda ni kitu gani ambacho unapokuwa unamfundisha Masi katika swala zima la muziki unahisi kwamba kuna sehemu anazingua?
Ndio. Kabla ya kujibu hilo, naomba kwanza niseme namfundisha sana sana nidhamu. Cha kwanza, kokote kule namwambia heshimu mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa. Sisi hapa tunasali, umeona tunasali sana. Kwa heshima ni kitu cha kwanza. Kitu kingine namfundisha asikilize nyimbo za watu wote, asikilize nyimbo tofauti tofauti. Hicho ndo kitu ambacho namkazania sana. Sikiliza nyimbo tofauti tofauti, itakupa uwezo wewe wa kuweza kuandika na kutunga wimbo wako mwenyewe ukawa mzuri. Huu wimbo wakati anautunga mimi sikuwepo.
Naam.
Ya, sikuwepo kabisa, lakini nilifurahi maana ameniambia kwamba nina kitu kweli. Nilivyosikia nikasema penyewe. Mwenyewe alikuwa anaogopa, alikuwa anasema atakataa.
Kakusurprise yani.
Haya, lakini nilivyosikia nikasema huu ndo wimbo. Mi napenda kitu kizuri.
Kuna mtu anasema yeye anaitwa Vena kutoka Bangwe Kakadula, naomba muulize Savi ana mpango gani kufanya collab na wasanii wa WCB Asa Mbosso na Lava Lava na wengine pia. Nipigie ngoma ya Savi na King.
Tumeshaicheza.
Yeah.
Ameuliza swali hilo.
Ya, mimi nimefanya kazi na watu wengi, siruhusiwi kutaja.
Asante. Kwa hiyo ziko hatua baada ya hatua zitakuja hizo
Ya, siruhusiwi kutaja, lakini mimi nimefanya kazi na wasanii wengi na nimefanya kazi nyingi, ila kwa sasa nimepewa ruksa ya kutengeneza ngoma 4 free nikiwa mwenyewe.
ngoma 4 free ukiwa mwenyewe.
Ya, na nimeanza kuzifanya rasmi, na hapa nina kazi I say. Dula, sio niko sio wapi watu we.
Anasema
Ni wewe sasa wadau.
naomba arudi kwenye game, nimemisi sana. Savi Grace from Majengo. Huyu anasema napenda anaitwa MC France na nikipenda mwite sauti ya dhahabu kutoka Kaswe Pepe Braza. Savi itakuwa poa kama atachapa akapela ya akapela. Asante. Savi, kuna message nyingi sana ambazo muda lakini umekimbia. Savi, kuna kitu ambacho tumalize kabla kwenda kwa meneja.
Okay.
Kuna kitu ulikuwa unataka tukifanye kama surprise. Wewe ulikuwa unazungumza, kuna ngoma ambayo bado sijaicheza.
Ya, kuna ngoma ambayo tunataka tuicheze kwa sababu kuna watu wengi hawajajua kwamba hii ngoma ambayo tunataka tuicheze ni mtu wa aina gani ambaye aliyeimba. Sasa tunataka tuwadhihirishie hapa hapa kwamba ni mtu wa aina gani ambaye aliyeimba, na mtu huyu tuko naye humu ndani. Hebu fanya kitu hapo mzee.
Au nianze kabla hatu play huko.
Okay. Okay.
Twende kapela, twende kapela. Watu walikuwa wanataka kapela.
Ehe.
Twende.
Ipi? Hebu ngoja kwanza.
Hii inaitwa sio hii Kasikisa, sijui ka
Ati nimelifanya lipi baya, mbona wewe hujasema?
Tupe madini mtoto wewe, bora zingua.
Ati nimelifanya lipi baya, mbona wewe hujasema? Kwa lipi kosa nilolitenda lisilosameka? Ati nikikusemesha umenyamaza kimya.
Wecho
Ati nyumbani unarudi kwa kuchelewa, na mboga jikoni ya sikisa mama, sema ya sikisa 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 we.
Sikisa.
Ati nimelifanya lipi baya? Haya bwana, iweke.
Twenzetu hii hapa.
Okay, basi tunaenda kuisikiliza ngoma yenyewe ambayo inaitwaje?
Yasikisa.
Nyasikisa.
Yasi, yasikisa.
Yasikisa. Okay.
Twenzetu.
Nimelifanya lipi baya, mbona wewe hujasema? Kwa lipi kosa nilolitenda lisilosameka? Nikikusemesha umenyamaza kimya. Wakusalimu watoto na wewe bado upo kimya. Nimelifanya lipi baya, mbona wewe hujasema? Kwa lipi kosa nilolitenda lisilosameka?
Hey.
Ati nikikusemesha umenyamaza kimya.
Kimya.
Wakusalimu watoto na wewe 1 2. Ati nyumbani unarudi kwa kuchelewa, na mboga jikoni ya sikisa tena, sema ya sikisa sikisa.
Wacha we. Sikisa.
Hey. Watoto wanashinda njaa. Ati nyumbani unarudi kwa kuchelewa, na mboga jikoni ya sikisa, sema ya sikisa sikisa.
Chelewa. Sikisa.
Watoto wanashinda njaa. Ay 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 ay.
Wacha we.
Hey, oh.
Wapenzi mubashara.
Mabebe mbona kufika kati nilikuita kipi chokukuta? Hakuna kosa nilofanya ikawa chanzo cha kutokuja.
Nitazima redio ya baba mimi.
Kosa na sio kunichu moyo wangu tayuma.
Yeah.
Kipi mama we, yeah, yelelele
Asante sana Savi.
Sikisa,
yeah.
Basi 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 basi.
sikisa. Ya sikisa, sikisa.
Basi basi basi. Asante sana DJ Yusto, anasema Savi anamaanisha kabisa kutoka ndani ya moyo wake vile vitu vyote alivyozungumza. Asante sana Untouchable Skills DJ Yusto. Najua tuko pamoja. Twende manager, tupige story mbili tatu kwa sababu muda umekimbia sana. Savi tulikuwa tunapiga naye story na kazungumza mengi sana sana sana. Hii ni tunataka kuangalia mziki wetu, tunataka kuupeleka. Leo tumepata maana moja kubwa sana na bado tunatengeneza kile kitu ambacho tunataka. Meneja tayari, mtu ambaye umepewa zamana kuwa karibu kabisa na Savi, nini ambacho tutegemee kutoka kwako kuhusiana na uwepo wako karibu na Savi? Kwanza niambie unaitwa nani, afu cheo chako mimi nimesema meneja na utajitambulisha mwenyewe kwanza.
Kwangu kwa jina naitwa Benjamin.
Naam.
Ni baadhi ya meneja ambao nimeagizwa kumsimamia huyu kijana wangu kwa kazi zake zote ambazo anataka kuzifanya kwa mkoa wa Rukwa.
Umezungumzia kwamba kuna mtu ambaye amekuagiza kwamba kumsimamia. Nani ambaye alikuagiza?
Kwa sasa siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu ni watu ambao wako mkoa tofauti na Sumbawanga, ila mimi ndo naishi Sumbawanga.
Okay. Okay.
Yes.
Labda nia na madhumuni ya nyie kusukumwa mpaka kufikia hatua sasa ya kutaka kuwasimamia wasanii hao ambao tuko nao hapa. Kwanza ni wasanii wote au ni msanii mmoja?
Ni wasanii wote.
Ni wasanii wote.
Yes, Masina, Salvi.
Okay, kikubwa ambacho kilichosababisha mpaka nyie mkafikia stage ya kusukumwa mpaka kuwasimamia Savi na Masi ni kitu gani?
Kwanza tumwangalia kwamba vijana wetu wana talent, yani wanaona mbali sana.
Okay.
Alafu pia nidhamu wanayo, alafu pia ni wachapa kazi. Kwa huwezi kumsimamia mtu ambaye anashinda vijiweni, alafu muda mwingi anaongelea vitu ambavyo havihusiani na kazi. Kwa sisi tuliangalia hilo kwamba hawa ni watu ambao wanaangalia mbele zaidi. Kwa tukaona ni vema tukafanya nao kazi nao.
Okay.
Yes.
Kuna vitu ambavyo labda ukiwaangalia wasanii hao wawili unavipata kutokea kwao, labda ni vitu gani ambavyo hatuvijui kupitia kwao, lakini wewe kama meneja ambaye unakaa nao sana kwa muda mwingi, ni vitu gani ambavyo unaviona kwamba wana vitu vya ziada kutokea kwao?
Kwanza kabisa vitu vingi sana. Yaani nikimzungumzia kama Savi ana vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani kama alivyosema alikaa kimya, kuna vitu alikuwa anavifanya ni pamoja na mambo ya biashara. Kwanza kabisa alianza kushughulikia, mwanzoni kabisa alianza kushughulikia dressing salon. Yes, ana saluni pale Majengo iko vizuri. Baada tukamaliza tukamweka mtu pale anafanya kazi. Saizi hiyo saluni inafanya kazi vizuri. Tukalimaliza hilo, tukaja kufungua kutafuta chumba cha pub. Pub moja iko pale pale Majengo, opposite na kwa ndele kwa chini hivi. Sawa? Pale tukatafuta chumba tukakipata, tukakarabati, tulivyokarabati tukaweka mzigo, kwa mzigo pale upo.
Okay.
Kwa hivyo tunataka kufanya tena mambo mengine ambayo tunataka. Kuna chumba tumekitafuta pale mjini Jangwani. Yes, Jangwani pale pana chumba kikubwa sana tumekitafuta. Kinatakiwa kikarabatiwe kiwekwe mzigo ambao wa nguo za ku.
Meneja umenipa mwongozo mmoja mzuri sana. Tofauti na mziki ambao unaofanya Savi, bado tunaona kwamba ni mjasiriamali.
Sana.
Kupitia yeye kuna watu wanapata ajira nyuma yake kwa mgongo wa Savi.
Sana sana. Yes.
Na wewe umekuwa karibu sana na kutoa support hiyo na kutoa mwongozo mzuri ambao unawasogeza. Licha kwamba Savi anasogea, hata mimi nyuma yake nitasogea.
Yes.
Ukweli hapo hapo kwenye pub, mimi naomba niwe nani mwonjaji tu vinywaji.
Ndio. Karibu sana, nafikiri unapafahamu eh? Karibu sana, karibu sana.
Anacheka. Muda wetu, asante sana meneja, muda umekimbia sana, tumechelewa kwanza na wewe. Labda kuna kitu ambacho Savi tumalize malize. Savi, kuna swali amezungumza DJ Yusto 2014 mlishawahi kufanya nyimbo mkiwa Upendo View?
Ndio. Ya, zamani sana, ndugu yangu sana. Unajua katika watu ambao wananisupport Sumbawanga, mimi siwezi nikamsahau Yusto.
Naam.
Na napenda nitangaze rasmi, mimi siku nitakapoanza kufanya kazi na management yangu, kuanza kwenda baadhi ya nchi, mimi sitomwacha Yusto.
Naam.
Yaani Yusto atakuwa bega na bega na mimi. Na namheshimu sana bro, ananisaidia sana.
Kwa respect kwake my brother DJ Yusto.
Ya sana, ana roho jamaa yule, ana roho, ndugu yangu, ni kaka yangu.
My brother also.
Ya.
Tumalize tufanye mambo mengine.
Ya, pia mimi napenda kutangaza fursa kwa vijana wa Sumbawanga.
Maisha magumu sana sasa hivi. Kuna watu wako mtaani, wanaiba, wanavuta bangi, umeona, wanakaba. Kama unajiamini unaweza kufanya kazi, nitafute tuongee. Kama unahisi unaweza ukafanya, uwe msichana uwe mvulana, kama unahisi kweli mimi nina moyo wa kutengeneza kitu, kufanya kitu, nitafute tukae tuongee kwamba bwana, kulingana na hichi ambacho niko nacho tufanye hichi. Pengine wewe unaweza kuwa una nguvu, mimi nina nguvu, tukaungana tukatengeneza kitu. Kwa hiyo msiibe, msikabe, msikae mitaani kuongeaongea unafiki nini, tutengeneze, tufanye kazi.
Asante sana Salvi, umeongea kwa undani na kile kitu ambacho nimekiona.
Yeah.
Salvi kafungua mlango wa fursa.
Yeah.
Edwin.
Labda Salvi, kuna naomba kitu kimoja.
Ndio.
Kitu ambacho naenda kukuuliza.
Sawa, sawa.
Sawa, itakuwa ni yes no.
Okay, fine.
Upo katika mahusiano?
Ndio.
Unategemea lini kuacha muziki?
Sitegemei.
Umeshawahi kuwajibu mashabiki wako vibaya?
Hapana.
Okay?
Ndio.
Asante.
Nashukuru.
Hii ni Weekend Flavor, tuko na Salvi pamoja na Masi katika weekend. Weekend ijayo tutafanya surprise. Hii ni 93.3. Muda unakimbia sana. Asante sana mkurugenzi wangu Leima River, wanaambia tuko pamoja mia mia. Asante sana baba mkubwa, unaniambia uko poa sana. Siwezi kukwambia jina lake, usije ukaumia bure. Tuanze Salvi, tumalize neno la mwisho tu kama wanasiasa.
Ya, mimi naenda kumaliza, anasema nina vingi, nina nyimbo nyingi, soon naandaa nyimbo. Naomba watu wafuate page yangu ya Instagram SalviBoy1 na subscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Muda wote mimi natoa wimbo, na ninapenda kuwashukuru sana wazazi wangu kwa kile ambacho mmepandikiza katika moyo wangu mpaka leo hii naweza nikasimama na kufanya hivi. Asante sana mama yangu Flora Mwanisawa. Napenda kukushukuru sana Mzee Manyika Alfred Vincent. Ya, asante sana. Nashukuru sana familia yangu na wote. Ya.
Salvi, hapo
Na kama nitakuja kuoa na mke wangu pia.
unaposhukuru mimi nikikuangalia na Masi hakuna tofauti yoyote ambayo na imani mmekuwa si ndugu, ni marafiki. Unajua urafiki ni karibu kuliko ndugu, lakini sasa naona kama mmetoka kwenye undugu mmekuwa kama marafiki tu hivi na jinsi mnavyochukuliana.
Okay. Ya, ndio tulivyozoea kuishi hivyo. Sisi tunaishigi marafiki, yani si marafiki, yani hata ukija sehemu ambayo tunashinda ni mtu yote rafiki, yani mtu yote unakaribishwa kuwa rafiki. Tumekuzwa hivyo na tutaendelea kukaa hivyo. Yani mtu yote ni rafiki, ni ndugu, ndo tulielekezaga hivyo na wazazi wetu. Yani yoyote utakayemuona ni ndugu yako, ni rafiki yako, yoyote yule. Yeah.
Asante sana. Nimefanya interview nyingi na wasanii wa Bongo Flava, lakini ya leo kwa Salvi, respect kwake. Asante sana, tuko na Salvi. Twende tusikize nyimbo mbili tatu afu tutakwambia nini ambacho kipo. Langu jina Brahmani Kim nikiwa na
Ebane, naitwa Moto Mkali aka Edwin Amos, yani nimetumia kama kuigeuza.
asante sana.
Uone wivu kwa wenzetu mwerele, sisi